Ni mashindano hayo ya shule za upili hatua ya kaunti inapigwa, na kumbuka kwamba Kenya watakuwa waandalizi wa mashindano haya hatua ya kitaifa ambayo itakuwa inaandaliwa kaunti ya kule Kakamega, sawia pia na kanda Afrika Mashariki. Hii inamaanisha kwamba sasa kule shule ambazo zitashiriki hatua ya kitaifa na kufuzu katika hatua ya Afrika Mashariki zijiandae vizuri kuweza kutamba hasa nchini. Nilivyoanza nilikuambia kwamba hii leo tunaangazia hasa mchezo wa kuendesha baiskeli, na hapo jana tulikuwa tunaadhimisha siku ya kuendesha baiskeli duniani. Basi nao wageni ambao wanatoka hasa vilabu tofauti na pia ni waendesha baiskeli sawia, pia ni washikadau katika hasa uendeshaji baiskeli humu nchini. Bwana, karibuni ni zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na jina bwana, lazima pia Wakenya wajue. Tuanze tu na jina kaka, tuanze na
Kwa majina ni Enoch Kitheka na mi ni mwendeshaji baiskeli, yaani kwa kizungu tunaita avid cyclist.
eh. Eh. Eh.
Na hii iko pekee kwa roho ila kwa damu na pia
Haiko pekee rohoni, kwa damu pia.
na
Hii inamaanisha kwamba ulianza vizuri pale chini.
nikiwa mdogo pale nikikimbizana hivi ile kubwa kidogo unaanguka, lakini mbona ugive up?
Eh. Eh. Eh.
Sasa ndio hao sisi futi 6, lakini bado miguu miwili inayohitaji miguu yetu naitumia bado.
Mm. Eh. Haya, binti, karibu zaidi. Tabasamu linaonyesha kwamba mchezo unaupenda. Tuanze tu kwa majina, kisha hali vipi?
Kwa majina naitwa Okoko Felistas. Mi ni mwendeshaji baiskeli. Unlike my friend here, mimi nimeanza kuendesha baiskeli nikiwa mkubwa na
Aha. Aha. Hata kujifunza
yeah, hata kujifunza. Tuliogopa hiyo kuanguka tukiwa wadogo, lakini saizi tumezoea.
au kutumia Black Mamba alivyosema. Karibu zaidi. Aha.
Kwa majina naitwa Mary Maina.
Mhm.
Mimi ni researcher and developer wa bikes.
Mhm.
Mimi niko unlike wao, mimi niko kwa background.
Aha.
Mimi na develop na design, wakitaka kuenda najua venye wanahitaji.
Aha. Aha. Baiskeli ambayo wanahitaji kutumia. Aha.
Yeah.
Kaka mwenyewe amepiga magwanda ambayo yanatumika hasa wakati unaendesha baiskeli pale barabarani, ukuwe salama, manake kila gari ambalo linakupita bwana lazima lione wewe ni mwendesha baiskeli na liweze kukwepa kidogo. Tuanze tu kwa majina, kisha kuendesha baiskeli bwana, ulianza lini?
Mi naitwa Hashu Derrick.
Mhm.
Nilianza kuendesha baiskeli nikiwa mdogo.
Mhm.
Motivation ilikuwa babangu, alikuwa na baiskeli, so it was there every time.
Mhm. Ah, kwamba alikuchangia zaidi wewe kuendesha baiskeli.
Yeah. Ndio.
Ehe. Tuanze tu, wajua wengine wanasema kwamba mchezo huu haupo sana pale chini, hasa katika hizi shule za msingi na shule za upili. Manake nimeangazia sasa hivi mchezo wa soka ambao upo katika kalenda ya michezo nchini. Mbona bwana mchezo huu wa kuendesha baiskeli haupo katika kalenda ya michezo za shule bwana?
Nikifikiria juu kufika hapa nimepitia shule na nimekuja kugundua hata tukiwa wadogo tukikua kwa ile curriculum sport walikuwa na do ball games, athletiki na mambo.
Mhm. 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 Ni kukate kidogo wakishughulikia hasa kipaza sauti chako. Jibu tu hilo swali kuhusiana na mchezo huu, mbona hauja pelekwa pale katika shule za upili na shule za msingi ambako bwana ni chimbo la talanta chipuka?
Mimi na from my experience naona kwamba kuendesha baiskeli, especially growing up, mtu akiwa anakuwa umri za shule, kuendesha baiskeli inaonekananga kama luxury, kitu yenye mtu unajifunza, unajua kuendesha baiskeli, unaenda nayo shule, alafu inaishia hapo.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Haichukuliwangi kama a sport that can be accelerated or amplified to this something bigger.
Mhm. Mhm.
Inachukuliwangwa tu kama a pastime, kitu ya kupitisha muda, kitu ya kujifurahisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia saizi venye kunaenda, venye maisha inaenda, the need for e-mobility na alternative transportation mechanism, it is tuna highly encourage watoto kujifunza kuendesha baiskeli na pia kukuwa na hiyo accessibility to bicycles that are safe.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. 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 Mhm.
For use by children.
Mhm. Mhm. Pakubwa umesema kwamba mchezo wa baiskeli unachukuliwa tu kama mchezo wa kujienjoy pale. Wewe binafsi nahisi kwamba uliacha michezo mingine ambayo ulikuwa unacheza ukaamua kwamba ni baiskeli, mbona?
Mimi binafsi niliamua baiskeli kwa sababu ku create awareness.
Mhm.
Mimi ni activist, so kuendesha baiskeli kwenda sehemu tofauti tofauti, kuongea kuhusu alternative transport mechanisms na pia kuongea kuhusu climate, kuongea kuhusu mambo ya kijinsia na vitu kama hizo.
Mhm. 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 Aha. Aha. Aha.
So hiyo ndo kenye imefanya kuendesha baiskeli imekuwa kwangu pia, lakini pia kujiburudisha, kwenda mahali na marafiki, kujiburudisha pia iko hapo.
Mhm. Aha.
Kwa kujiburudisha ni pakubwa sana.
Aha. Aha. Umezungumzia kuhusiana na wewe unamakinika kuhakikisha kwamba hizi baiskeli ambazo wanatumia zipo sawa na zinastahimili maeneo ambayo wanaenda kushiriki. Pakubwa kwa yule ambaye hajui na yule ambaye anaanza mchezo huu wa kuendesha baiskeli, anahitaji baiskeli aina gani?
Okay, wakati ambapo anaanza anahitaji baiskeli ambayo haina, tunaitanga gears, gear yake iko venye tu anaendelea ndio utapata anaweza handle hadi bike yenye ni electric yenye iko na gear hadi 7.
Mhm. Mhm. Mhm.
Venye kaa kwa mtoto hadi anahitaji yenye iko na supporters.
Mhm. Zile mbili. Na sasa kwa mtu mkubwa ambaye tuseme mtoto ambaye anamaliza shule ya msingi, manake nafikiria hapo ndipo mtu anaanzanga kujua ni nini ambacho nataka kufanya.
Hapo sasa inalingana na interest.
Mm.
Interest yako venye iko.
Mm.
Unaweza kuwa alianza kitambo, so hawezi limit mtu.
Mm.
So kama yeye anataka kuendelea ile ya gia 7, tuna encourage.
Mm. Mm. Sasa gia saba ni ya watu umri upi na umri upi?
Haina umri.
Ehe. Ehe.
Ah, ni
Ujuzi.
Ni ujuzi tu, ujuzi
ujuzi.
Ni ujuzi tu.
tu.
Ya, saa kuongezea kwa mwenzangu ambavyo amesema, so unapata you can have ile like bike zinakuja na sizes.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna 20, 26, 27, 29, pia inaendana na urefu na
Mhm. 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 Hizi 26 ambazo unasema bwana ni nini?
hiyo ni diameter,
Rim size.
Aha.
mviringo kwa Kiswahili kazi sikosea.
Aha. Waweza tumia kimombo pia,
Yeah.
Rim size.
inakubalika.
Hiyo ni wheel diameter.
Aha.
So hiyo bike size inapeanwa na pia like hiyo size ya gurudumu.
Mhm.
Na pia sasa kitu ingine ni pia design.
Mhm.
Kuna mountain bike. Kama unapenda kwenda milimani, kama unapenda masafa, kuna road bikes.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Kama kuna
Sasa masafa ina gia ngapi?
ya masafa hadi gear 14 ya nyuma, kuna kitu inaitwa cassette.
Aha. Mhm. Mhm.
So cassette ni zile meno zimepangana round kutoka chini kadogo hadi juu.
Hadi juu. Aha.
So unaweza set kwa gear yenye unataka na inakupea hiyo comfort.
Mhm.
Ukienda masafa pia speed na pia inakupea endurance.
Mhm. Mhm.
Na kwa hii pande ingine kuna combination ya mountain bike na road bike inaitwa gravel bike.
Mhm.
So gravel ukienda off road iko salama kabisa.
Mhm. Mhm.
Ukikuja pia kwa kupanda milima na kwenda masafa yenye yanahitaji like barabara si ile shwari ama smooth, iko poa.
Mhm.
Na sasa pia kuna zile bike zingine za kubeba mizigo, najua kama zile umeona pale nyumbani, mtu anawekelea mitungi, mandizi, vile like baiskeli ya usafiri.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Na pia sasa kuna electric bikes ambazo, yeah, so hizo ndo unapata zinapewa sasa.
Aha. Aha. Ameguzia hilo. Aha.
Kuna ile juu tumetoka ile enzi ya kukuwa na chumvi mingi, ukienda sasa unapata ile assistance.
Aha. Aha. Aha.
So stima inakuja ni kama inakufanya ukuwe more efficient, unaweza enda ya, na pia unaweza fanya errands zako bila kukuwa na ile bukdha ya unasema kesho ni kama kutakuwa mi nimechoka, nimelemewa, siingii.
Aha. Hautumii nguvu nyingi sana. Mhm.
Lakini sasa ile ya stima, kama mvua, kama anytime uko sawa, unaweza tumia.
Mhm. Ameguzia aina za baiskeli bwana. Wewe umeendesha baiskeli, umekuwa katika mchezo huu pakubwa. Kwa yule ambaye pakubwa anaanza bwana, hizi baiskeli kima bwana, mfukoni anatoka na shilingi ngapi?
Inalingana.
But ukiwa na 15,000 unaweza kuwa na baiskeli.
Ya mashindano.
10 ya mashindano 20,000.
Ya mashindano inaanzia 20,000.
But inaweza hata enda mpaka 200,000.
Hata milioni 1.
Hata milioni moja. Kwa hivyo haya mashindano ambayo huandaliwa humu nchini, hizi baiskeli ambazo zinatumika zaidi, wacha zile za mlimani mountain bike, hizi za road, ni kama pesa ngapi hivi?
50,000 ukitaka baiskeli moja.
Baiskeli moja.
Ah, hiyo hata ni kidogo.
Laki.
Hiyo nasema ya chini, nasema ile ya chini, ile ya chini ya kwanza.
Kuna zenye ile ya chini, hiyo ni beginner, entry level.
Kama pale kwetu tuko na kampuni yetu yaitwa E-Bikes Africa.
Hiyo.
E-Bikes Africa tunauza baiskeli za electric bicycles zenye tu unaweza tumia kwa riadha, unaweza tumia car delivery, inakupea like a source of income.
Sasa wale ambao wanashindana katika mashindano tofauti wanapata nafasi.
Wanapata nafasi, so inachukua kila mtu, ina cater needs za kila mtu. Pale twaiuza tu kwa 100,000, tunawafanyia service na utapenda.
Utapenda zaidi mtazamaji. Ni hasa hawa waendeshaji baiskeli. Siku ya kuendesha baiskeli, mchezo huu iliweza kuadhimishwa hapo jana, na tunazungumzia hasa mchezo huu kwa undani kwa yule ambaye hasa anataka kuingia ndani, kwa yule ambaye hasa ana ushiriki na wale ambao pakubwa wanaweza kuwakilisha taifa. Na kwenda mapumziko mafupi, swali la siku nilikuuliza pale mitandaoni, je, katika dirisha hili la usajili ungetaka klabu yako iweze kumsajili mchezaji yupi katika ligi kuu ya soka Uingereza? Je, ungetaka mchezaji yupi asajiliwe na klabu unayoshabikia ligi kuu ya soka Uingereza? Lunga nasi moja kwa moja pale mitandaoni @HassanJuma, @DavisMberia, pale alama reli ni Zilizala Viwanjani. Usicheze mbali. Nikirejea tutakuwa tunaangazia mashindano ya kimataifa ya Brazil ambayo hao wote wanajiandaa kuwakilisha.